Wikendi na tunaendelea na habari kuwa Naibu Rais William Ruto amesisitiza kuwa migogoro katika chama cha Jubilee sharti isitishwe pamoja na kushikilia kuwa viongozi sharti waachane na siasa za ukabila. Akizungumza katika kaunti ya Mandera, naibu rais amedai kuwa baadhi ya viongozi wa upinzani ndio wanaopanda mbegu za uhasama katika chama cha Jubilee.
Alipokuwa akizuru kaunti ya Mandera, naibu rais William Ruto amewaomba viongozi wa chama cha Jubilee kuwa na umoja na katu wasigawanyike kwa minajili ya siasa duni na ukabila. Ruto akinyoshea lawama baadhi ya viongozi katika mrengo wa upinzani kwa kupanga njama ya kukivunja chama hicho.
Mimi naona wale watu, mtu wako na chama ya kabila, ako na chama kidogo ya watu 5, sijui watu 10 ya kabila yake, alafu wao ndio wanatupatia lecture ati vile Kenya tunataka kuunganisha watu. Wewe utaunganisha watu namna gani na wewe unaendesha chama ya kabila yako? Si kwanza uende uungane kwa chama ya kitaifa ndio ukuje utuzungumzie mambo ya kuunganisha Kenya, ama ni namna, ama namna gani?
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale akisema kuwa uhusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ndio chanzo cha mgogoro ndani ya chama cha Jubilee.
Wakakuja wakavunja chama ambaye ilikuwa na Wakenya wengi 2002 ambaye inaitwa NARC. Baada ya miaka moja wakatoka huko wakaanzisha chama inaitwa CORD. Because of political dishonesty wakaisambaratisha. Wakaanzisha chama inaitwa NASA. Wengine walikuwa kina Kalonzo walikuwa wanakunywa chai kwa Machakos, akajificha usiku. Sasa leo hakuna NASA.
Tangia salamu za heri baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, migawanyiko imekuwa dhahiri katika chama cha Jubilee.
Wewe kama unataka kuingiana na mambo ya ufisadi, yeah? Tutapigana na wewe. You can be my brother, you can be my sister, but you are an enemy of the Republic of Kenya and we will fight with you.
Matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi hapo jana nchini Namibia yalidaiwa kumsuta naibu rais William Ruto.
Lakini lazima tuambiane ukweli, kwa sababu sisi hatuna MOU na mtu ati ni lazima tutamsupport 2022. Kama walisikizana hiyo na Uhuru, hiyo ni yao.
Madai ya ufisadi katika ujenzi wa bwawa la Kimwarer na Arror ambapo inadaiwa kuwa shilingi bilioni 21 zilibadhirifiwa, ikiwa mwanzo wa mkoko kualika maua na mgawanyiko katika chama cha Jubilee kuwa dhahiri.
Na wale ambao wanajaribu kutukosoa saa hizi ni watu ambao wamekuwa mawaziri, wamekuwa watu wakubwa serikalini miaka karibu 30, hawakujenga barabara, hawakuunganisha stima, hawakuwa na mpango yoyote. Saa hizi wameenda kujificha katika mambo ya ufisadi, kujaribu kusema serikali ya Jubilee ati ni serikali fisadi.
Siasa za urithi za mwaka 2022 ikiwa mtihani mgumu katika chama cha Jubilee, kwani ndio itabaini ikiwa chama cha Jubilee kitasimama au kitatibuka. Irene Mwangi, KUTV.